Wananchi katika wilaya ya Rorya mkoani Mara wameiomba Wizara ya Maji na Umwagiliaji kuwasiliana na mkandarasi anayejenga kisima kirefu cha maji wilayani humo ili kiweze kukamilika kwa wakati na wao waepukane na tatizo la maji ambalo limekuwa ni la muda mrefu. Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Kukosekana kwa maji ya uhakika safi na salama katika wilaya ya Rorya mkoani Mara imeelezwa kuwa kero kubwa kwa wananchi wa eneo hilo, hatua ambayo sasa wananchi hao wamesema wizara iangalie jinsi ya kumalizana na mkandarasi aliyesitisha ujenzi hadi hapo atakapolipwa fedha zake.
Pasipo mvua kwa kweli watu tunapata shida. Ni mvua ikinyesha tunasaidiwa kidogo na mvua, lakini hivi hivi kwa kweli watu tunapata shida kweli ya maji. Tunakeshea mtoni.
Angalia kidogo mahali ilipo, wakati wa kiangazi tunafata maji hapa ziwani. Sijui ni kilomita ngapi, kwa wataalamu watajua. Kero moja ni shida ya maji, tunataka maji yatoke. Tangia miradi imekuja, hakuna mama amewahi kuchota maji na kubeba maji na kupeleka kwake kutumia. Maji hayaipo.
Mbunge wa jimbo la Rorya Lameck Ailo amesema tatizo la maji katika jimbo hilo ni kubwa, huku akisema zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wa eneo hilo wamekuwa wakiugua magonjwa ya tumbo, huku waziri wa maji na umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa akiahidi kulipa deni hilo.
Asilimia 75 wana ugonjwa wa typhoid. Ukifika darajani pale utachungulia ako kamto, ndio maji wanaokunywa. Kwa kweli ni aibu.
Serikali hii tunayo pesa, tunajenga miradi mikubwa mikubwa, hatuwezi kushindwa na mradi kama hule na tukadaiwa shilingi milioni 69. Ni aibu kubwa. Nimepita kule Mika vile vile, pale tunadaiwa shilingi milioni 42 ili maji yaweze kutoka. Ni aibu tena. Wizara hii ya maji ninayoongoza mimi, hatuwezi kudaiwa vipesa hivyo na vikatushinda.